Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Salamu ya kwanza ni Bwana asifiwe. Hiyo ni ya kawaida, haina touch. Kuna ya pili inaweza ikawa ni Bwana asifiwe hiyo hiyo, lakini inaenda na ujumbe wa ziada. Ile ya kwanza, Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe dada, amen. Bwana asifiwe kaka, amen. Lakini kama kuna ujumbe unataka uusafirishe bila kuongea, utaona kijana anampa mkono Bwana Yesu asifiwe dada, alafu kwenye kidole gumba anamtekenya kidogo hivi. Hakuna anayeweza kuona. Hii ni wale wawili wahusika ndio wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo unakuta Bwana Yesu asifiwe, alafu kidole gumba kinamtekenya hivi. Anatilia mkazo, anambanabana. Pale ni message sent. Dada kaka pale anamwambia kijana, anamwambia dada, ndiyo Bwana Yesu asifiwe, lakini nina ujumbe wangu bwana, mimi ndo nishafika hapo. Alafu na yule dada, kwa sababu hizi ni mawasiliano, inaitwa non-verbal communication, ni mawasiliano ya bila kuongea, ni mawasiliano ya vitendo. Kwa hiyo yule dada naye kama naye amemind, utaona naye anarudishia kwa kutekenya pia kidole. Kitakachofuata hapo nasikia, naomba basi namba yako ya simu. Maongezi ndio yanaanzia hapo, baada ya kuona nimestua kaitika. Kwa hiyo salamu hizi tuwe nazo makini. Dada, ukiona kijana anakuja Bwana Yesu asifiwe, alafu aachii mkono, Bwana Yesu asifiwe dada, amina. Za nyumbani nzuri. Ndio dada. Kwa hiyo sasa unaelekea wapi? Mkono umeshikiliwa pale pale. Ujue hapo kuna message ya pili zaidi ya Bwana asifiwe. Ukiona anakusalimia anashika mkono na kuanza kukutekenya kwa kupitia vidole, ujue sio tu Bwana asifiwe, kuna ujumbe wa pili anaousafirisha. Na sio ujumbe wa mapenzi, sio ujumbe wa uchumba, ni ujumbe wa mapenzi. Kwa sababu uchumba una taratibu zake.